Nilikuwa nimeweka friendly fire kidogo ya back to school. Venye umeona tumejaribu kupatia watoto vitabu na bag ya kwenda shule, kwa sababu saa hizi watoto wanarudi shule, kuna some challenges na lazima tuwa support. Na second, pia nilikuwa nakuza talanta, nimepatiana watoto manguo za kucheza kwa sababu tuko hapa kufanya nini? Kukuza talanta. Ya pili ni kuhusu mambo ya hii kiwanja. As you can see, situation si mzuri sana. Kwa hivyo mimi kama MCA wa Korogocho Ward, kuna pesa ambayo nimeallocate hapa 23 million, tunaenda kuanza hii project ya kutengeneza hii kiwanja ikuwe tough. And then tunaenda kuanza phase 1 na phase 2, of which phase 2 itamaliziwa kuwekwa tough, kwa sababu watoto wakicheza hapa wanatoka wakiwa wachafu, na venye unaangalia kiwanja haiko kwa situation mzuri. Mimi kama MCA nimeallocate pesa, very soon we are going to start the project na tutengeneze hii kiwanja ikuwe mzuri. Huko kwanza ushago tumeona mpira ikichezwa, lakini sijaona watu wakiweka mpira za watoto, of which hao watu wakubwa hawajatoka juu wametoka juu wakienda juu, wametoka chini wakipanda. So mimi napenda sana kukuza watoto talanta kuanzia chini, ndio kwa sababu waende juu lazima watoke chini. So mimi nimekuja hapa kukuza hao watoto ndio kesho tukuwe na Kadenge wa Harambee Stars.
Pia waige mfano, warudi wakuja hapa chini wasaidia vijana na kuinua pia vijana hapa chini mtaani. Talanta iko mtaani, haiko huko juu, iko hapa chini. Kwa hivyo wakikuja hapa chini, kuna pesa serikali hutenga za sports. Hizo pesa tuzionangi. Sasa tumeanza kuziona na Matachi ambapo ndiye MCA wetu. Kwa hivyo viongozi wakuja pia wachukue watoto wadogo pia wanawakuza ile vipawa vyao. Kujenga kwa hii uwanja itasaidia kwa sababu kama saizi kama upepo ukikuja hata unatuchukua kwa kamera ungeona, kwa sababu vumbi mingi hapa. Then mvua ikinyesha hatuwezi cheza, matope tupu. Kwa hivyo kijengwa iwe nzuri, kukiwa na mvua, kuna jua, tutakuwa tunacheza na watoto watakuwa na ile chance ya kucheza.